Naitwa Zaituni Kikula, ni mkurugenzi anayesimamia research kwa maana ya tafiti, miungano ya makampuni na uraghibishaji chini ya Tume ya Ushindani ama Fair Competition Commission. Hii Fair Competition Commission ni chombo cha serikali ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria na kina jukumu la kusimamia ushindani wa uchumi na kumlinda mlaji. Sasa katika kufanya majukumu hayo tumepewa sheria mbili tunazozisimamia. Sheria ya ushindani ambayo imefanyiwa mabadiliko hii 2024 na sheria ya kuzuia bidhaa bandia ambayo ni ya mwaka 1969. Sasa tukiendana na majukumu ya Tume ya Ushindani na thimu ya shughuli hii ya hapa kwa maana ya wekeza kwenye uchumi wa bluu kisiwani Mafia, katika majukumu ya Tume ya Ushindani inapitia miamala ama miungano ya makampuni, maombi ya miungano ya makampuni, na maombi haya mara nyingi yanakuwa yamelenga kwenye kuwekeza. Sasa katika kupitia miamala hii tuna jukumu la kushajihisha, maana kuchagiza ushindani. Sasa wawekezaji wanapotaka kuwekeza kisiwani Mafia, sio lazima aje aanzishe kampuni. Anaweza akaja akakutana na makampuni ya utalii ambayo yako mjini Mafia, akaungana nayo kwa maana ya kununua share, kuleta utaalamu wake, kuleta waendeshaji wa shughuli hizo za kiutalii kisiwani Mafia ili kukuza uchumi wetu, lakini at the same time watachangia ushindani kwa sababu wakiwa wengi, wawekezaji wengi kwenye eneo hilo, kila mtu biashara itakuwa kiuchumi, maanake ajira zitaongezeka na kisiwa cha Mafia kitakuwa kama ambavyo tunapenda kiwe kikubwa zaidi ya hivi kilivyo. Hilo ndio lengo kubwa la FCC kuwepo hapa, kutoa elimu ya ushindani, lakini na vile vile kuwachagiza wawekezaji. Sio lazima aje aanze mwanzo, ataweza kuwekeza kwa kupitia wale ambao tayari.
Sasa hivi tunazungumzia sana swala la uchumi wa bluu hususan katika visiwa hivi vya Mafia.
Yes. Ndiyo.
Nyie Tume ya Ushindani, ni kwa namna gani mnaona kwamba wawekezaji wanakimbilia hizo fursa za kuja kuwekeza hapa ili kukuza uchumi wa bluu?
Yes, wawekezaji wanakuja kwa levels tofauti tofauti. Sasa siwezi nikazungumzia tu peke yake Tume ya Ushindani kwa sababu sisi tunafanya sehemu moja ya kushajiisha ukuaji wa uchumi kwa kushajiisha ushindani, kwa sababu ushindani unapokuwa fairly na watu wanafanya, wanaweza kaingia kwenye soko wakashindana, wakakua, wakatoka, wakaingia wengine, manake na uchumi nao unakuwa. Lakini kwa kutumia kigezo hicho, mtu akiona mazingira ya ushindani yako bora, kwa hiyo anakuwa na wepesi wa kutaka kuja kuwekeza. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa la FCC, ku make sure kwamba ushindani unakuwa bora, unakuwa wa usawa, ili wawekezaji waweze kuona fursa za kuja na kuweza kuwekeza. Hilo ndo nafasi kubwa.
Ushindani sasa wa wawekezaji kuja ukoje? Ushindani.
Ushindani wa wawekezaji ni pale ambako kwa mfano sasa tunazungumzia swala la kuwekeza kwenye uchumi wa bluu ambao zaidi ni utalii kwenye mambo ya marine, kwa maana kwenye mambo ya maji, uvuvi na vitu kama hivyo. Ushindani tunaozungumzia ni pale ambapo panakuwa na wazalishaji ama washiriki kwenye soko hilo. Kwa mfano kampuni A inashiriki, imeanzisha labda hoteli kwenye upande huu wa visiwani, kwenye kisiwa hichi cha Mafia. Kwa hiyo asiwe peke yake kwenye hilo soko, yani wawe watu wengi. Kampuni A aje aanzishe, kampuni B naye aje aanzishe, na wote waruhusiwe kutoa huduma zao, kama ni huduma za hoteli, wote waruhusiwe kutoa. Sasa sisi walaji tuchague, nataka kulala kampuni kwenye hoteli A, nataka kulala hoteli B, yani asiwe mtu mmoja ndio anamiliki mahoteli hapa, kwa sababu akifanya hivyo kesho anaweza akaamua akasema mimi hoteli zangu nageuza hostel, manake Mafia hawana hoteli. Huo ndo ushindani.
Na nyinyi kama wasimamizi wa TFCC ambao mnasimamia ushindani, ukiangalia kwamba nyinyi ndio hasa kuangalia kwamba zile mamlaka zinazosimamia kuhakikisha kunaweka usawa katika suala zima la usimamizi wa hayo masuala na nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tukiangalia kwamba vitu vinapatikana Mafia, vinapatikana Zanzibar, vinapatikana Kilwa, vinapatikana Bagamoyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa nini Zanzibar bado imekuwa kiko deep tofauti na ile Zanzibar, tofauti na je, kwa nini msiwasukume hawa? Yaani FCC iko wapi kusukuma hawa kuweka usawa? Sasa kama maana hawa watalii wanaenda Mafia, tunaona Zanzibar kwa sababu vingi viko Zanzibar, viko Mafia, pia viko Kilwa.
Tunachofanya ndio hicho nachosema, kwa sababu watalii hawawezi kuja kama vile vinavyowafanya waje havipo. Mojawapo hoteli.
Mtalii akija kuna kitu anataka kuja kuangalia. Kwa hiyo Tume ya Ushindani inachochagiza ama kushajiisha ni kwamba tunataka kila sehemu ambako kuna vitu vya kitalii soko lifunguke, wawekezaji waone. Kwa ndio maana kuna hii maonyesho haya kwamba wawekezaji waje waone Mafia kuna vivutio vingine vya utalii. Kwa hiyo wawekezaji kupitia vivutio hivyo wafungue mahoteli, na FCC wa make sure kwamba wanasimamia ushindani wa wale watoa huduma za hoteli. Yaani kila mtu akifungua hoteli yake awe ana uwezo wa kuweka wateja wakakaa na akafanya biashara yake bila mmoja ambaye tunaamini labda pengine ndo mkubwa kwa Mafia sasa hivi kumsukuma na kumuondoa nje ya soko. Kumsukuma kwa maana ya kwamba yeye ana vyumba labda 50, mwenzie anakuja na vyumba 10. Akiona kwa sababu yeye ana vyumba 50 anaweza akashusha bei yake akafanya chumba labda kwa chumba shilingi 10,000. Wakati ule mwenye vyumba 10 bei yake ni 50,000. Obvious kila mtu atakimbilia kwenye chumba cha shilingi 10,000. Huyo 50,000 maanake atajikuta hajaingiza watu, ile ni hasara kwake. Lakini sisi tunachofanya kwamba washindane, kwa maana kila mtu mwenye vyumba 10, mwenye vyumba 100, mwenye vyumba 50, kila mtu apate wateja kwa kadri yeye anavyoweza kutoa huduma. Ili mimi na wewe tunataka kulala, unaangalia anaenda hotel B, chakula kizuri, vyumba visafi, wahudumu wako on standard. Yani napata ile huduma, nikitoa hela yangu naridhika kwamba nimelala Mafia A, huduma zilikuwa nzuri. Na mwingine anasema hapana, mimi nataka kwenda kulala hoteli yenye vyumba vichache tu, ili nikimuita mhudumu isichukue muda kunihudumia. Na yeye aende akafanye akalale pale kwa nafasi. Hiyo ndio ushindani tuna, yani kila mmoja aweze kuingia kwenye soko husika na kutoa huduma zake na kuwafikia wateja na kuweza wateja wakaenjoy zile huduma bila kuona kwamba huyu mkubwa ananibana mimi nisiweze kufanya biashara yangu.
Kosa gani la jinai likifanyika FCC wanaweza wakashughulikia wale ambao wanakiuka kusimamia matakwa ya FCC?
Makosa yanayosimamiwa na FCC sio ya jinai, kwa sababu jinai inasimamiwa na mahakama za kawaida.
Yaani makosa ya kiutendaji.
Makosa ambayo ya kiutendaji, mtu akikiuka sheria ya ushindani, kwanza nimezungumzia swala kidogo tu, nimegusia swala la miungano ya makampuni. Kampuni A na B akitakiwa kuungana, akitimiza kigezo kwa maana ya mali wanazozimiliki ama ile zingiti ama yale mapato wanayopata wakati wa biashara yao yakifikia kizingiti cha bilioni 3.5, wanatakiwa waitaarifu tume tu, waiambie tume kwamba kampuni A na B tunataka kuungana na tunaona tumefikia kigezo cha sisi kuja kuleta taarifa hii. Kwa hiyo tunaomba mpitie muamala wetu. Kwa hiyo tunapitia ule mkataba wa wao kuuziana, kama wanauziana share au wanauziana sehemu ya biashara, kwa sababu mwingine anaweza kwa mfano kwenye makampuni ya utalii, mwingine anasema mimi nataka nidili na huduma ya vyumba tu, lakini hii huduma ya kutoa matangazo, marketing, nafanya huduma gani, nataka nikuachie wewe utairun. Kwa hiyo tunakuwa watu wawili tunataka tufanye, wewe utatoa huduma ya matangazo na marketing, mimi nitakuwa nafanya huduma ya kupokea wageni na kulala. Kwa hiyo unaweza ukawa pengine mwanzo nilikuwa zote ziko chini yangu, lakini wewe kwa sababu tumeingia makubaliano, wewe unataka sasa usimamie. Kwa hiyo tukikubaliana hivyo na tukawa tumefikia kile kizingiti, ni lazima uitaarifu tume. Sababu ya tume wanaangalia, wanapitia ule muamala ama ile transaction kwamba haitaenda kuleta madhara, na madhara yenyewe ni kuangalia kwamba wewe unapotaka kuninunua mimi lengo lako ni nini? Uninunue tuongeze nguvu tukue, ama uninunue ili unifrustrate unitoe sokoni baadaye ubakie peke yako. Hilo ndo lengo kuu, kuangalia ile miamala isilete athari kwenye ushindani. Iwe ni miamala ambayo inaenda kushajiisha na kuchagiza ushindani. Lakini kosa jingine, kupanga bei. Mimi na wewe tunashindana kuzalisha ice cream. Wewe panga bei yako kwa kosti zako za uzalishaji na mimi nipange bei yangu kwa kosti zangu za uzalishaji. Inapokwenda bidhaa sokoni, yani walaji ndio wakadetermine sasa. Lakini mimi na wewe haturuhusiwi kukaa tukasema biashara hii ama bidhaa hii tuiuze shilingi 10. Hilo ni kosa. Kwa hiyo ukigundulika mmepanga bei, hilo ni kosa. Kosa jingine, nyinyi wawili kukubaliana, wazalishaji kukubaliana kuamua kwamba kipindi hichi tunaona huduma kidogo tuzishushe, tuzipunguze, tubane, tuseme vyumba tunafanya sijui kwa, nitazungumzia zaidi kwa sababu tuko kwenye swala la utalii, nitazungumzia zaidi masuala ya huduma za mahoteli na vile. Kwa hiyo useme kwamba safari hii wewe una vyumba 100, funga vyumba vyako vyote, bakisha vyumba vitatu, na mimi na vyumba 10 nafunga vyumba vyote, nabakisha vyumba vitatu, ili tuambie hakuna vyumba. Ili kwa hiyo sasa Mafia ikija, watalii wanakuja, wageni wanakuja, hakuna vyumba, wanaanza kugombania vile vyumba. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi ya kupandisha bei, kwa sababu kama chumba kilikuwa kinapangishwa kwa shilingi 20,000 na viko vyumba vitatu. Kwa hiyo mimi nikija nitasema mimi sina 20,000. Mwingine sasa bwana mimi niko tayari kulipa 200,000. Wewe utachukua 200,000. Mwingine, kwa hiyo hile pia hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo kama washindani, acha soko liamue Na kama inatokea scarcity ya uzalishaji, iwe ni kwa sababu za msingi, labda mmefunga kama ni kiwanda, mnafanya service, mnabadilisha mitambo, labda bahati mbaya malighafi imepungua sokoni, lakini sio nyinyi wawili kukubaliana. Vile vile kujipangia masoko, kwa maana ya sisi walaji ama eneo la kuuza. Mnazalisha bidhaa ya ice cream, unasema wewe utauza Kilindoni, mimi nitauza sijui Kilimahewa, na wewe wa Kilindoni usifike Kilimahewa, na wewe wa Kilimahewa lile ni kosa kisheria. Hamtakiwi kupanga bei. Yani ukiuza na kama unataka una uwezo wa kusambaza, sambaza nchi nzima. Kwa sababu pengine mimi napenda ya kwako, kwa sababu ukishanipangia kwamba haiwezi kufika kwenye eneo langu, maana yake unanipa gharama za kuja kuifuata iliko, kwa hiyo ile sio sawa sawa. Kwa hiyo hayo pia ni makosa mengine. Na makosa mengine ambayo kidogo yanakuwa ni ya very sorry.
Nilikuwa na kuna nini sana.
Okay. Makosa mengine ambayo pia ni ya tunayaangalia chini ya sheria ya ushindani, kutengeneza mikataba ambayo ya upande mmoja. Kwa mfano naweza kusema mikataba ya kibenki. Unapoenda kuchukua mkataba benki, wewe haukai mkaanza kujadiliana kwamba weka term hii tukubaliane hapa, unakuta benki wameshaandaa mkataba wao. Kwa hiyo akishaandaa ule mkataba, wewe unaposema nataka kukopa 10,000, anakwambia mkataba wangu ni huu. Sasa sisi tuna jukumu la kuupitia ule mkataba na kuangalia yale masharti yaliyokuwa mle ndani hayamuumizi yule anayekopa. Kwa hiyo tukikutana na masharti mengine, kwa mfano unaweza kusema labda unaweza kukuta mkataba unasema nani yule anayetoa mkopo anaruhusiwa kuwa na access na akaunti yako. Kwa hiyo anytime akitaka ku withdraw hela anaruhusiwa, au amechukua ile ATM kadi yako. Lile ni kosa, haruhusiwi. Kwa hiyo tukikuta masharti ya namna hiyo ni lazima tumwambie ayatoe. Ama anaweza kukwambia kwamba muda wote anaweza akabadilisha riba. Wewe unakubali, unasaini wakati riba ni labda 3%. Uko katikati ya mkopo anakuambia riba imepanda ni 20%. Ile hairuhusiwi. Kwa hiyo tukikutana na masharti ya namna hiyo ni lazima tumwambie akabadilishe, ayaweke kulingana na ambavyo inatakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.